Taa ungesogeza
Niweke hapa.
ili tuone wote. Nafikiri nawe unaona vizuri hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kazi uliosomea mojawapo ni kutengeneza mawasiliano, kama unataka chakula mtu anaweza akakuletea, si ndio?
Eh, ndio. Ni moja ya nanilea ya kitu ambacho naweza nikakifanya, ndio.
Kati ya hivyo ambavyo ulivisomea.
Maanake kutengeneza mfumo ambao unawezesha hicho kitu kufanyika hiyo kazi. Ndio.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi? Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ugonjwa nimekaa nao kutokea maanake ni 2016. Ni almost miaka mingapi? Ila nakumbuka kitu ambacho nakumbuka vizuri ni kwamba kuanzia 2016 ndo niligundulika kwamba
Hadi leo ni miaka mingapi?
Hadi leo ni miaka, hesabu kidogo hapa inanipiga chenga.
Mtu wa chuo kikuu.
14.
14. Kipimo hichi cha sasa hivi na kile cha kwanza ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 8. Sorry, sorry, ngoja niangalie hapa kwenye nilipiga picha. Ilikuwa ni saa 8 na dakika 22.
Hebu weke hiyo picha hapa ni
Hii hapa.
Isogeze. Izoom, ipanue picha.
Hapa unaweza ukaona.
Okay. Saa 8 sasa. Ah, hii hapa. Okay, saa 8 dakika 22.
Ya, ilikuwa saa 8 na dakika 22. Hiyo ndio ilikuwa test ya kwanza kabisa.
Baada ya kunywa chai kikombe cha kwanza, si ndio?
Baada ya kunywa kikombe.
Haya, hichi kikombe cha pili, majibu haya hapa, unazungumzaje haya majibu ya sasa hivi?
Maana ni mstari mmoja, nashukuru sana. Yani mwenyewe nilikuwa kama nabahatisha hivi. Yani nikawa nasema tu vyovyote itavyokuwa, ila yani nifanye, ila yani hapa ni siamini.
Haya, ndio faida ya kukaa na Msigwa na uvumilivu. Maana kinachowashinda watu wengi ni uvumilivu. Tunapokuwa pamoja tunaona mabadiliko ya damu, tunaweza kubadilisha majibu. Haya bwana.
Sijui cha kusema.
Miaka 10 na ngapi kwa hesabu yako wewe?
Kwa 14.
Haya, tumetumia masaa mangapi kupata negative?
Ah, ni masaa machache, yani kwa kulingana na miaka niliyokaa, masaa machache. Almost sisi ni saa 8, sasa hivi saa 10 ni saa.
Hatukunywa chai muda wote,
Tukunywa chai, tumetumia kama tuseme Dakika chache, kwa sababu chai nimekunywa dakika almost dakika kama 10 hivi.
dakika.
Nimekunywa chai dakika 10 tu.
Songwe njema, kila la heri.
Shukuru.